Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, amesema kuwa tukio hilo lilitokea jana katika kata ya Nshambya, mtaa wa Migera, manispaa ya Bukoba, ambapo watu watatu walifika nyumbani kwa mama huyo na kuongea naye, lakini baadaye waliaga na baadaye walirudi watu wawili kati ya wale watatu, na baada ya kuwaaga mama huyo alirudi nyumbani na kukuta mtoto hayupo mahali alipokuwa amelazwa.
Mama huyu anayeitwa Johanita Augustino aligundua kuibiwa kwa mtoto wake huyo ambaye alikuwa amemlaza chumbani kwake. Kabla ya kugundua kuibiwa kwa mtoto, kuna watu watatu ambao walijitokeza kwake kumsalimia na kumpa hongera kwa kujifungua. Walifika wakamsalimia, wakampa hongera, wakaondoka. Lakini baadaye tena walirudi wawili kati ya hao watatu kwamba tuna mazungumzo na wewe. Akawaambia siwezi kuzungumza na ninyi. Lakini kwa kuwa ni watu ambao kama wanafahamiana, akatoka ili awasindikize. Alipotoka kuwasindikiza, anarudi, kurudi ndani akakuta mtoto alipomlaza ameondoka, hayupo. Kwa hiyo akatoa taarifa kwetu jeshi la polisi, na hima tumeanza uchunguzi. Kwanza tunawatafuta hao ni kama ambao tunawashuku kwamba ndio waliotenda pengine au walikula njama. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linatoa wito kwenu ninyi waandishi wa habari na wananchi wote wa mkoa wa Kagera, kama mtu anamwona mtoto au mzazi ambaye ana mtoto anahisi kwamba sio wake, kutupa taarifa haraka ili tuweze kumpata mtoto huyo.
Mbali na tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera amesema kuwa wanaendelea kuadhimisha wiki ya kupinga ukatili kwa watoto pamoja na wanawake. Benson Eustace, Azam News, Kagera.